Ulikuwa na hamasa kubwa sana hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Na ukitazama mazoezi hayo, kocha Micho wa Uganda anaonekana kuwa mkali kwelikweli, akitoa maelekezo kwa vijana wake kwamba wafuate kile ambacho anapaswa kufanya. Na nikujuze kwamba mchezo wa ukifika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa unakaa kwenye maeneo ya mzunguko, basi ujue kwamba unaingia bure kabisa, kwa sababu tiketi yako umekwisha lipiwa. Kwa hiyo ukifika, mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 6 kamili za mchana, wewe unaingia tu na hakuna ambaye atakuzuia. Kama ikitokea mtu anakuzuia, basi uchukue hatua za kutoa ripoti kwa wahusika TFF ili achukuliwe hatua, kwa sababu mzunguko tiketi zote zimekwisha nunuliwa na watu wanapaswa kuingia bure kabisa. Kuhanikiza Taifa Stars iweze kupata ushindi dhidi ya Uganda. Ukishinda mnafikisha alama 7, alama muhimu kwelikweli. Algeria mpaka hivi sasa kipindi cha pili kikiwa kinaendelea, tayari anaongoza bao 1-0 akiwa ugenini, na Algeria akipata ushindi basi anakuwa ametusaidia zaidi kwa sisi kuendelea kumdidimiza Uganda na Niger ambaye yeye atakuja mwezi wa 6 hapa hapa naye katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na baada ya Niger tutamalizana na Algeria kwa kufuata mwezi wa 9. Tukishinda dhidi ya Uganda, mchezo dhidi ya Niger tutakuwa tunatafuta alama moja tu ya kupeleka kwenye michuano ya AFCON, lakini kama tutashindwa kupata ushindi dhidi ya Uganda, basi itatulazimu kufanya kazi kubwa zaidi kwenye michezo inayofuata na hasa mchezo wa ugenini dhidi ya Algeria ambaye yeye kila mtu kwenye kundi hili amekutana na
Huyo.
Kuwa na
5 7 no.
na hapa ya pili mbele.